Yesu alivyojaribiwa na shetani, alivyopandishwa juu ya mnara mrefu, akaambiwa jirushe kama ni mwana wa Mungu.
Swali moja.
Yesu hakujirusha. Lakini najua kwa sababu watu wanajifanyaga ni wajuaji sana, unaweza ukawauliza swali ambalo hata alipo kwenye Biblia wakajibu. Kama unabisha ngoja uone. Naenda kuambia kwamba Yesu alijirusha na watu watakubali, watalijibu hilo swali vizuri. Hii ni Jugo Media na mimi ni Ben Kiko. Tuna tukaone wajuaji.
Swali moja.
Sasa kuna kipindi Yesu alipandishwa kwenye mnara mrefu sana. Alafu shetani akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, jirushe chini tuone kama ni mwana wa Mungu. Yesu akamwambia shetani ngoja nikuoneshe. Akajirusha chini pum, afu akamwangalia shetani hivi. Ha. Wewe unafikiri pale shetani ajisikiaje?
Ah, sio vibaya.
Lazima ajisikie vibaya kwa sababu yani alimdharau, si ndio?
Ndio.
Yesu alimuonesha kama mimi ni mwamba.
Ndio.
Kwa pale shetani yani unajua Yesu alitunda, yani unajua alivutua chini kwanza, alitua hivi pum, afu akamwangalia shetani hivi. Wewe ungemshauri kama shetani pale angemfanyaje Yesu? Angefanyaje?
Ndio maana kwamba shetani hawezi kubishana na Yesu.
Aweza kabishana naye.
Eh.
Kuna jaribu moja Yesu alipelekwa kwenye mnara mrefu, akawekwa kule juu kabisa, alafu shetani akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, hebu jirushe chini. Yesu akamwangalia shetani akasema ngoja nikuoneshe.
Swali moja.
Akajirusha chini pum, afu akamwangalia shetani. Unafikiri pale shetani ajisikiaje?
Ajisikia vibaya.
Lazima ajisikie vibaya kwa sababu alijirusha chini pum. Hebu sema pum.
Pum.
Sasa kuna kipindi Yesu aliwekwa juu ya mnara mkubwa mrefu sana, si ndio? Shetani akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, jirushe chini tukuone kama ni mwana wa Mungu. Yesu akasema ngoja nikuoneshe. Akaruka pum, lakini hajaumia popote. Wewe unafikiri shetani ajisikiaje pale?
Hapana, akuruka. Yesu akuruka.
Akuruka.
Alikataa jaribu hilo.
Alikataa, alimwambiaje?
Alimwambia, nimesahau maneno ambayo aliongea ila alikataa.
Akujirusha kweli?
Akuruka. Kuna maneno aliongea ila nimeyasahau kidogo.
Lakini akuruka.
Akuruka.
Unajua kabisa Yesu alijaribiwa na shetani, si ndio? Kuna kipindi Yesu alikuwa kwenye mnara mrefu sana juu, alafu shetani akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, jirushe chini tuone kama wewe ni mwana wa Mungu.
Swali moja.
Yesu akaruka pum, afu akamwangalia shetani kwa sababu hakuumia. Wewe unafikiri pale shetani ajisikiaje?
Alijisikiaje?
Alijisikia vibaya.
Ndio.
Lazima ajisikie vibaya kwa sababu amemwambia kama ni mwana wa Mungu jirusha, akajirusha kweli. Wewe hata kama wewe ni shetani, sema ungejisikia vibaya.
Mbona Yesu hakujirusha lakini?
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Akujirusha?
Ndio.
Alifanyaje?
Alimwambia sio vizuri kumjaribu Bwana Mungu wako.
Kwa hiyo akamwambia hataki kumjaribu Bwana Mungu wake.
Eh.
Kwa hiyo akumjaribu Bwana Mungu wake.
Eh.
Kwa hiyo shetani alifanyaje pale?
Aliona aibu.
Kaondoka.
Eh?
Shetani aliona aibu akaondoka, alijificha macho hivi akiona aibu.
Akaenda zake.
Kujifunika macho, mtu akiona aibu anafanya hivi.
Ndio.
Akapandishwa juu ya mnara mrefu, alafu akaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, hebu jirushe chini tukuone kama hutavunjika vunjika. Yesu akamwambia shetani ngoja nikuoneshe. Akajirusha chini, pum, alafu akuvunjika wala nini. Wewe unafikiri pale shetani ajisikiaje?
Vibaya.
Kwa hiyo shetani alijisikia vibaya sana.
Eh.
Ajirusha chini hivi, pum, akatoa chini. Hebu sema pum.
Pum.
Hebu na sema pum.
Pum.
Hata kama hebu fikiria kama wewe ndio shetani, wewe ungejisikiaje?
Ningejisikia vibaya.
Wewe unamshaurije shetani?
Aache.
Aache kumwambia Yesu ajirushe.
Eh.
Unajua kuna kipindi Yesu alikuwa anajaribiwa na shetani, si ndio? Akapandishwa kwenye mnara mrefu sana. Alafu shetani akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, jirushe chini tuone kama hautavunjika vunjika. Yesu akamwambia ngoja nikuoneshe. Yesu akajirusha chini pum, alafu akamwangalia shetani hivi. Unafikiri shetani alimjisikiaje pale?
Hakufanya hivyo.
Kufanya hivyo alifanyaje?
Alisema usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kumbe hakujirusha.
Hakujirusha.
I say, mimi nifikiria ajirusha bwana.
Hakujirusha.
Wakati Yesu anajaribiwa na shetani, Yesu alipandishwa juu kwenye mnara mkubwa. Alafu akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, jirushe chini tukuone. Sasa Yesu akaamua kujirusha chini, akatua chini pum, na hajaumia popote. Pale shetani unafikia alijisikiaje?
Vibaya.
Lazima ajisikie vibaya, si ndio?
Ndio.
Maana pale Yesu amejionyesha kama yeye ni mwamba, si ndio?
Ndio.
Kama wewe ndio ungekuwa ni shetani, wewe ungemfanyaje Yesu pale? Yaani mtu unamuona kama ni mnyonge afu kumbe sio mnyonge. Wewe ungefanyaje? Au ungeondoka zako?
Sijui hata ningefanyaje.
Au ungechukua hata jiwe umpige. Mpige na jiwe. Yesu alijaribiwa na shetani, si ndio? Wakati alijaribiwa na shetani kuna kipindi Yesu alikuwa kwenye mnara mrefu sana juu. Alafu shetani akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, hebu jirushe chini. Tukuone kama ni mwana wa Mungu. Yesu akasema ngoja nimuoneshe, akajirusha chini puu. Wewe unafikiri pia shetani ajisikiaje?
Unajisikia vibaya.
Lazima ajisikie vibaya kwa sababu yani alimuonesha kwamba yani yeye hawezi, si ndio?
Anataka kumdhihaki.
Kwa hiyo yani Yesu alimuonesha kwamba mimi ni mwamba.
Mimi nimekuja sana, nimepewa uwezo wote na Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo yani shetani pale alijiona yani hamna kitu kabisa.
Hamna kitu.
Kwa mfano wewe kama ungekuwa sasa wewe ndio shetani, ungemfanyaje Yesu?
Kama mimi shetani ningetafuta mbinu zingine tu.
Na mbinu zingine au ungeondoka zako?
Mshawishi.
Za kumshawishi. Kwa hiyo pale shetani ajisikia vibaya akaondoka zake taratibu.
Kafeli, kafeli, kafeli kabisa.
Amefeli kabisa.
Amefeli kabisa.